Inawezekana? Eh? Lolote linapotokea, swali la kwanza, je, mafungu ya 10 natoa kwa uaminifu kwa Mungu? Hapo vipi? Mbona hapo tayari mnanuna? Mlitaka tu niseme mtashinda, mtashinda. Alafu mseme hapo vipi? Mbona mnanuna? Hapo pana shida hapo. Hapo pana shida hapo. Hapo pana tatizo hapo. Hapo ni malango yamebomolewa hapo. Hapo ni malango yameng'olewa hapo. Hapo ni malango kwako yamechoma moto. Lazima tukague ukuta. Lazima uwe na wakati wa kukagua. Nehemia alikuwa na wakati wa kukagua. Alikuwa na wakati wa kukagua, akatoka kabla hajaanza kazi yoyote. Baada ya lile tatizo, alipofika Yerusalemu, cha kwanza ni kukagua. Anaona kweli malango yamebomolewa, ukuta umevunjwa, kuta zimeangushwa, malango yamechoma moto hapa na pale. Aha, kumbe hapa mahali pa kuanzia nimeshapapata. Na wewe lazima, Biblia inasema jambo lolote linapokupata kwanza fikiri. Kwanza fikiri. Sasa na mimi kufikiri kwako kukulete kwa Mungu kwamba je, mafungu ya 10 ninatoa kwa uaminifu, nina ushirika mzuri na Yesu? Amen. Maana zaka ni ulinzi wako. Zaka ni ulinzi wa maisha yako. Zaka ni ulinzi wa mali yako. Zaka ni ulinzi wa watoto wako. Zaka ni ulinzi wa biashara yako. Zaka ni ulinzi wa ofisi yako. Zaka ni ulinzi wa mashamba yako. Zaka ni ulinzi wa ndoa yako na kila kitu. Zaka kazi yake ni ulinzi. Haleluya. Mungu anasema nami nitamzuia yule mharibifu na yule alaye asiharibu, asile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kweli lolote linapotokea, swali la kwanza, je, ninatoa mafungu yangu kwa uaminifu mbele za Mungu? Na kama umeshalikagua hilo eneo ukaona uko salama, jiuliza la pili, je, ahadi zangu ninazozitoa kanisani kwa ajili ya utumishi wangu na Mungu ninazitoa kwa uaminifu? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Nimesema swali la pili la kujiuliza. Swali la pili la kujiuliza. Swali la pili la kujiuliza. Hebu mgeukie jirani yako, muulize swali kama hilo. Muulize, ahadi zako unazozitoa kwa ajili ya utumishi kwa Mungu unazitoa kwa uaminifu? Au unaishi kijanja kijanja tu? Swala tu nitatoa kiasi fulani, halafu baada hapo unaingia mitini, unaingia choncho, halafu huonekani kanisani mwezi mzima, ukijua nikienda kanisani huko sasa hivi kumepamba namna ya mchango ambavyo nilikuwa aliyekutamkia ni nani? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema wewe ukimwekea Mungu nadhiri, katika kitabu cha Mhubiri nadhani ni 5:5, kuanzia pale nne, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, maana Mungu hawi radhi na mpumbavu. Ni afadhali usingeiweka kuliko ukaiweka alafu usitoe. Hapo unajiletea laana.